Rasmi James Stanley Mwaijande kuwa waziri mkuu wa serikali ya wanafunzi UDOSO.
Naam, mtazamaji wa UDOM Ambassadors, wiki iliyopita nilikusogezea taarifa ya matukio yote yaliyokuwa yakiendelea katika zoezi zima la uapishwaji wa rais wa serikali ya wanafunzi pamoja na magavana wa koleji zote. Tulishuhudia pia maspika wa bunge pamoja na manaibu spika walipewa uapisho katika viwanja vya utawala mkuu pale. Tuliona mheshimiwa makamu mkuu wa chuo kikuu cha Dodoma, si mwingine bali ni Profesa Faustine Bee aliweza kuapisha. Sasa baada ya zoezi zima la uapisho, tayari shughuli rasmi zimekwisha kuanza. Shughuli za serikali ya wanafunzi zimekwisha kuanza, na tarehe 11 ya mwezi wa 7 mwaka 2020, wiki iliyopita, tulishuhudia zoezi zima la uapishwaji wa viongozi wapya kwa maana ya mawaziri katika vitengo mbalimbali walipokea uapisho kutoka kwa rais wa serikali ya wanafunzi. Yale apishwa na sasa na yeye amekwenda kuapisha baraza lake jipya la mawaziri ambayo itamsaidia yeye katika kutenda kazi. Lakini kabla ya zoezi zima la uapisho wa mawaziri tulishuhudia kiapo cha waziri mkuu baada ya kupigiwa kura zote za ndio na kuhakikisha kwamba kura zote zilizopigwa hakuna hata kura moja iliyoharibika na kumfanya awe mshindi wa kuwa waziri mkuu, ameidhinishwa na bunge. Na baada ya hapo tulishuhudia viapo vya mawaziri katika vitengo mbalimbali. Tumeona jinsi ambavyo rais mpya amekuja na wizara zake 6 ambazo zitamuongoza katika utendaji kazi. Mawaziri sasa wamepewa nafasi ya kwenda kuwatumikia wana UDOM kuhakikisha kwamba sheria na kanuni za chuo kikuu cha Dodoma zinazingatiwa vizuri, lakini pia inaitwa welfare ya wanafunzi inatekelezwa kama ambavyo imepangwa. Matukio mengi yalikuwa yakiendelea siku hiyo katika viwanja vya informatics ambapo ndo kwa mara kwa mara imekuwa vikao vya bunge vikifanyika pale. Sasa nataka nikusogezee matukio yote yaliyokuwa yakiendelea siku hiyo. Siku ya tarehe 11 ya mwezi wa 7 ilikuwa ni nzuri kabisa, lakini pia tulishuhudia hotuba nzuri ya rais kwa mara ya kwanza alihutubia bunge, na hotuba yake ilikuwa imelenga kuhamasisha mawaziri wote wakatende kazi kwa kuzingatia sheria na kanuni za chuo kikuu cha Dodoma. Sasa hebu shuhudia matukio yote yaliyokuwa yakiendelea siku hiyo.
Ombea bunge ngazi ya shirikisho. Ewe Mwenyezi Mungu mtukufu, muumba wa mbingu na dunia, umeleta katika dunia serikali za wanafunzi na mabunge ya wanafunzi ili haki yako itendeke na amani yako idumu. Tunakuomba ubariki chuo chetu kikuu cha Dodoma na udumishe uhuru, umoja, haki na amani katika chuo chetu cha Dodoma. Umjalie rais wetu hekima, busara, afya njema na maisha marefu ili kwa pamoja tudumishe utawala bora. Utuongezee hekima na busara sisi wawakilishi wa wanachuo wenzetu katika bunge hili tukufu, na utupe uwezo wa kujadili kwa dhati mambo yaliyoletwa mbele yetu leo, ili tuweze kutoa maamuzi sahihi kwa manufaa yetu sisi na wanafunzi kwa ujumla. Mungu ibariki Tanzania. Mungu ibariki UDOM. Amina.
Mungu ibariki Afrika, wabariki viongozi wake, hekima, umoja na Ibariki Tanzania na watu wake, ibariki Tanzania, ibariki Tanzania, tubariki watoto wa Tanzania.
Naomba niende moja kwa moja kwenye utambulisho ili tuweze kufahamiana kabla mambo mengine hayajaendelea. Moja kwa moja nianze kwa kumtambulisha makamu mwenyekiti UDOSO Council, Mheshimiwa Tasnia aweze kusimama na kutusalimia tuweze kumtambua. Karibu.
Ni makamu mwenyekiti wa
Asante. Huyu ni makamu mwenyekiti wangu, kwa hiyo siku ukikuta yeye ndo amesimamia mchakato mzima hapa, ujue anafanya kwa niaba yangu. Basi moja kwa moja pia nimtambulishe kwenu katibu wa baraza Mheshimiwa Eliudi, karibu ujitambulishe.
Habari za saizi wazima. Ya kwa majina naitwa Eliudi Daniel, ni gavana wa ndaki ya sayansi ya tiba za binadamu, lakini pia ni katibu wa Council ya UDOM. Asante.
Asante. Pia nipende kutambua uwepo wa members wote wa UDOSO Council kutoka ndaki mbalimbali za Chuo Kikuu Dodoma. Mtasimama, mtatupungia mkono members wote wa UDOSO Council. Asante. Napata mashaka, sijajua labda governors wengine bado hawajafanya uteuzi, lakini tuko wengi sana, idadi hairidhishi. Kwa hiyo tutegemee nafikiri kikao kijacho kuwa wengi zaidi. Baada ya hapo, ninaomba kufahamu pia wageni wetu waalikwa. Kwanza nipende kuwashukuru kwa kukubali kuungana na sisi katika kikao hiki cha leo kuweza kuhudhuria. Mwingine unaweza ukamwalika akasema anakuja lakini asifike. Kwa hiyo asanteni sana wageni waalikwa mliofika. Basi niende moja kwa moja kuwatambueni. Naomba governors mtawawakilisha wageni wenu waalikwa, kwa maana naamini kila mgeni aliyefika hapa huenda yuko nyuma ya gavana fulani. Kwa hiyo nianze na gavana wa Koeki pamoja na wageni waalikwa wote kutoka Koeki, mtasimama mtatupungia mkono. Asante. Niende na gavana wa SAIC pamoja na wageni waalikwa kutoka SAIC, mtasimama mtupungie mkono. Asante. Twende gavana wa Tiba na wageni waalikwa kutoka Tiba. Asante. Katibu, na majukumu mengi. Basi niende na gavana wa COES, pia utasimama na wageni wako waalikwa, utatupungia mkono. Gavana wa COES, asante. Naomba kufahamu kidogo, gavana COES au mgeni mwalikwa? Okay, asante. Niende na CBCL, gavana na wageni waalikwa. Asante. Kumbe madam ni wengi. CHSS, gavana kama upo na wageni waalikwa. CHSS, gavana ama mgeni yoyote kutoka CHSS.
Oh, aisee, mnanitafuta mnaniangusha hata mmoja, hata mwakilishi unashindwa kumtuma. Governor, tunakwama hapo. IDS governor, kama na wageni waalikwa wapo, nashukuru, nashukuru. CNMS governor na wageni waalikwa, nashukuruni sana, maana na nyinyi msingelitokea hapa sasa ingekuwa ni shida. Basi baada ya utambulisho huo, kama nilivyosema mwanzoni, tumechelewa sana kuanza, kwa hiyo nitajaribu kuyapeleka mambo haraka haraka ili ratiba zingine ziendelee. Kwa muda huu ningependa kutangaza jina la afisa mawasiliano katika baraza hili kwa maana ya communication officers, ambaye huyu nafikiri kazi yake kubwa itakuwa ni mtendaji wa kazi ndogo ndogo za hapa katika baraza. Let's say kwa mfano leo tunafahamu kwamba tutakwenda pengine kufanya uchaguzi ama kufanya approve ya PM. Kwa hiyo pia kutakuwa na zoezi ya upigaji kura. Huyu afisa mawasiliano itakuwa ni kazi yake pia kusaidiana na katibu wangu kwa ajili ya upigaji wa kura ama uendeshaji wa zoezi zima. Unaweza ukajiuliza huyu afisa mawasiliano huyu wamempataje pataje? Sawa sawa. Usijiulize maswali mengi, hata ungekuwa ni wewe tu tungemchagua. Mimi mwenyewe simfahamu kwanza, nitamfahamu hapa hapa. Kwa hiyo usije ukasema labda namna gani, hapana. Mimi nimeona tu nipate jina basi, simfahamu of course. Ninachofahamu ni Mwakyusa kwa sababu yeye ni jina lake hilo. Uswege Mwaitege, Mwaitele. Yaani ili mjue sifahamu hata jina lake la huku. We Uswege Mwaitele. Uswege Mwaiteleke. Mheshimiwa, mimi nawe tunafahamiana? Tumeshawahi kuzungumza labda sehemu ama kukutana? Hivi ndo nakufahamu sasa hivi. Ndio maana nimesema mwanzo kwamba usiulize sana amepatikanaje. Mimi mwenyewe sijui, nimeletewa tu jina baada ya kumhitaji huyu mtu. Baza, mheshimiwa, tunakuhitaji sana uweze kunisaidia na liko zoezi mbele yetu. Nafikiri uwe punctual kwa ajili ya uhesabuji wa kura na vitu kama hivyo. Asante. Jamani, barua ndio hii nimeipokea hapa. Imeandikwa kutoka ofisi ya Rais UDOSO na muhuri hapa wa tarehe 12 Julai 2020. Kwa hiyo ni bahasha ambayo naweza nikasema haijafunguliwa. Mimi nafikiri ndio mtu wa kwanza sasa kuifungua. Sija akasema alikuwa na makaratasi kule akabadilisha. Jamani, si mnaona? Okay. Mungu hamna kitu kilicho wazi. Hamna kilicho wazi. Kwa hiyo huenda zari likaniangukia hata mimi. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Mimi Daudi Kitiku Ng'eni, Rais wa Serikali ya Wanafunzi Chuo Kikuu cha Dodoma, nimemteua ndugu James S. Mwaijande mwenye namba za usajili T UDOM 2018 13348 8, mwanafunzi wa mwaka wa pili, shahada ya biashara na uhasibu, ndaki ya sheria na biashara, kuwa waziri mkuu wa serikali ya wanafunzi. Basi kwa maelezo haya, mimi kama mwenyekiti wa baraza hili, nami ninamleta kwenu ndugu James S. Mwaijande ili baraza liweze kumpitisha ama kumkataa. Basi kama ndugu James S. Mwaijande uko hapa, ninaomba uweze kupita mbele na una dakika 3 za kuzungumza kabla hawa watu hawajaenda kufanya maamuzi ya aidha upite ama usipite. Kwa hiyo nikukaribishe, karibu.
Wajumbe na wageni waalikwa katika kamati ya UDOSO. Nianze na Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, Naibu wa Spika wa baraza hili, katibu, viongozi wote wa UDOSO katika koleji mbalimbali pamoja na wageni waalikwa. Bwana Yesu asifiwe. Assalamu alaikum. Asante. Kama nilivyotambulishwa, majina yangu naitwa James Stanley Mwaijande, college ya CPSL. Nasoma Bachelor of Commerce in Accounting. Kwanza nipende kumshukuru Mungu kufika mahali hapa. Sikutarajia, ni nafasi ya upekee ambayo hata mimi sikujua. Nilipigiwa simu tu kwamba utakuwa tunakuhitaji uwe mmojawapo kati ya wageni. Kwa hiyo sikujua kwamba nitakuwa nani. Kwa heshima na taadhima ninamshukuru Mungu, nimshukuru ofisi ya Rais ya Fidelo kwa alichokifanya. Na mimi kwa hekima na unyenyekevu nasema Mungu awabariki. Niwe na maneno machache sana ya kushukuru ya kuongea kwa sababu ya muda wetu. Mimi kama nilivyojitambulisha, natamani kutumika pamoja na nyie kama waheshimiwa. Ninajua saizi tupo hapa chuoni, tumekuwa kama viongozi au wawakilishi wa wenzetu, lakini tuna jukumu kubwa la kufanya kuwatumikia wenzetu, kwa sababu ninaamini katikati yetu Mungu bado ataendelea kuinua watu kwa ajili yetu, kwa ajili ya taifa la Tanzania. Kwa hiyo nafasi iliyopo, Mungu anaanza na hiyo kwanza, alafu tutaenda mbele. Ninaomba kwa ridhaa yenu, kama nilivyopendekezwa na ofisi ya Rais, nipo tayari kutumika kwa unyenyekevu, niwatumikie nyie pamoja na wanafunzi wa UDOSO kwa pamoja. Nipo tayari kufanya juhudi kwa ajili ya kuongeza kuimprove kiwango cha academic kwetu sisi wenyewe, kwa ajili ya wanafunzi wote kwa ujumla, ili mafanikio yetu ya saizi yawe na tafsiri ya kubeba future yetu ambayo tutaenda, ambayo ni hatima yetu ya maisha yetu ya baadaye. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, naomba nisiwe na maneno mengi. Unajua wengine wanasema ukiongea maneno mengi unaweza ukakosea. Jamani, nimalize kwa kusema Mungu awabariki.
Hayo makofi ndio mmeshampitisha ndaki mbalimbali. Hebu nyosheni mikono Vice Governors. Asante. Lakini pia nije na speakers and naibu speakers. Asante. Kama yupo GS. GS, asante. GS wako wawili tu. Kama wako wale 5 members appointed by a president of UDOSO, kama uko nyosha mkono.
Niwapongeze kwa sababu sioni kule iliyoharibika. Hii inaonyesha kabisa kwamba hata wananchi waliowatuma hawajakosea kutafuta kiongozi. Unakuta kiongozi mkubwa kabisa hapa naandika sijui. Anaandika utajua mwenyewe. Alafu kiongozi umeaminiwa na watu uje uwasilishe watu huko. Kwa hiyo niwashukuruni wapiga kura wetu walikuwa 23. Mheshimiwa, mimi huwa sipendi kumficha mtu. Una deni. Yaani na wewe leo una deni. Haiwezekani kura zote 23 uchukue. Una deni na sisi. Kwa hiyo watu hawa wamebeba mamia ya watu mgongoni mwao. Kura hizi zinahesabika ni 23, lakini sio 23. Yaani kama umepewa kura 23 kati ya kura 23, tafsiri yake ni kwamba Chuo Kikuu cha Dodoma, yani wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma wote, yani wote wamekukubali wewe uwe waziri mkuu wa Chuo Kikuu cha Dodoma. Naweza nikasema miongoni mwa viongozi ambao wamepitia mchakato mzima wa kuchaguliwa, au umetuzidi. Mimi mwenyewe sikupata zote. Kwa hiyo wewe ndio kiongozi pekee uliyepata kura zote za wananchi wa Chuo Kikuu cha Dodoma. Kwa hiyo wamekuamini wakijua utakwenda kutenda haki, utakwenda kusimamia haki. Kwa mamlaka niliyopewa, ninatangaza, siwezi kukutangaza kwamba ni waziri, hujaapishwa. Ninatangaza kwamba baraza UDOSO Council mwaka 2020-2021 imempitisha rasmi ndugu James S. Mwaijande kutoka koleji ya CDSR kuwa ndiye waziri mkuu wa serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu cha Dodoma. Baada ya kusema hayo, si busara na si hekima mtu akakupa kitu ukashindwa kusema asante. Karibu dakika moja.
Nakosa neno zuri la kusema. Nafikiri kila mmoja litakuwa litamfaa hili neno nikisema Mungu awabariki. Napenda kutumia muda vizuri. Nashukuru kwa kuniheshimu. Nipo tayari kuwaheshimu na kuwatumikia kwa hekima na maarifa na busara. Tutakuwa pamoja. Mungu awabariki. Itoshe kusema hayo kwa sababu ya muda wetu. Asanteni.
Kwa maneno hayo, nami pia niweze kuwashukuru members of UDOSO Council. Kuna kitu kimoja, kuna kitu nakiona hapa kwamba UDOSO Council ya mwaka huu 2020-2021 huenda ikawa tofauti na zingine zote zilizowahi kupita. Mnaonekana ama tunaonekana tumeanza vizuri na naona kabisa hapa tuko vizuri. Hebu tujipigie makofi kwa hilo. Baada ya kusema hayo, nimuombe tena katibu wangu aweze kumleta Mheshimiwa Rais ili sasa ndugu yetu huyu akitoka tu hapo mlangoni, mimi nimpe shida yangu ya kwanza pale CNMS.
Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Wanafunzi Chuo Kikuu Dodoma, Mheshimiwa Daudi Kitiku Mgeni, pamoja na Mheshimiwa Makamu wa Rais Serikali ya Wanafunzi Chuo Kikuu Dodoma, Mheshimiwa General Secretary Ofisi ya Rais, na waheshimiwa wageni waalikwa ambao hamkuwepo, itifaki imezingatiwa. Karibuni sana katika UDOSO Council hii. Mheshimiwa Rais, mbele yako ni members of UDOSO Council Chuo Kikuu cha Dodoma. Nilivyosimama hivi, wao wamekaa mkono wangu wa kulia, lakini mkono wangu wa kushoto ni governors pamoja na wageni waalikwa mbalimbali kutoka koleji zote za Chuo Kikuu cha Dodoma. Mheshimiwa Rais, nipende kutoa taarifa hii kwako kwamba UDOSO Councils tulilipokea jina la Waziri Mkuu Chuo Kikuu cha Dodoma ili tuweze kumapprove. Zoezi limekamilika na matokeo yamepatikana. Jumla ya wapiga kura wetu kwa siku ya leo walikuwa ni 23, wote wamepiga kura, hakuna kura iliyoharibika. Nipende kutoa matokeo kwako Mheshimiwa Rais juu ya ndugu James S. Mwaijande amepata kura 23 kati ya kura 23. Hivyo mimi kama mwenyekiti wa baraza hili nimemtangaza ndugu James S. Mwaijande kuwa amepitishwa rasmi na baraza hili, na sasa tunachosubiria ni kumwapisha tu ili aweze kuendelea na majukumu yake. Kwa kusema hayo, ninaomba nimkaribishe General Secretary, yeye atamkaribisha makamu wetu wa rais. Makamu wa rais atazungumza machache, lakini baada ya hapo atakukaribisha mheshimiwa kwa ajili ya zoezi zima la sorry. Before tujaenda huko, hebu naomba nimkaribishe General Secretary Chuo Kikuu cha Dodoma aweze kutuletea majina ya wasaidizi wa huyu ndugu James S. Mwaijande kwa maana ya mawaziri. Mani tuwafahamu hata kwa jina tu, kama pengine watakuwa hawako hapa. Kwa hiyo karibu Mheshimiwa GS uweze kutusomea majina ya hawa mawaziri. Kwa hiyo niseme kwamba kabla ya hili zoezi la kuwatangaza ama kuwafahamu hao mawaziri,
University of Dodoma, University of Dodoma Student Organization, UDOSO. I, James Stanley Mwaijande, Christian, with the audit sound mind, I have been appointed to be the Prime Minister of UDOSO, do hereby swear, affirm, and state that I will freely and without fear or favor, affection or ill with discharge the function of University of Dodoma Student Organization. I will do the best of my judgment at all time so required to give my counsel and advice to the President of UDOSO for good management of student affairs in accordance with the UDOSO Constitution, and I will not direct or indirect reveal any matter relating to such function to an authorized person or otherwise than cause of my duty. So God help me.
Ya katiba niliyopewa, napenda kumtangaza rasmi James Stanley Mwaijande kuwa waziri mkuu wa serikali ya wanafunzi UDOSO.
Asante. Wa serikali ya wanafunzi UDOSO Chuo Kikuu Dodoma. Basi baada ya zoezi hilo, nimkaribishe sasa General Secretary ili aweze kutuletea, mimi nawaita wachapakazi. Hawa ndio wachapakazi wenyewe hawa. Na raundi hii kwa kweli mimi nawahitaji, COED wanawahitaji, COESI wanawahitaji kwa kweli. Karibu mheshimiwa.
Unajibu kinyonge. UDOM mpya. Bado sijaona mbunge ambayo sauti, sijasikia sauti za wabunge ambao wanategemea kuendana na kasi ya Mheshimiwa Daudi Kitiku. UDOM mpya. Mheshimiwa Spika na waheshimiwa wabunge, wajumbe wa baraza hili, kwa majina naitwa Kaihura Arnold Rwehumbiza, ni katibu mkuu mtendaji wa serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu cha Dodoma. Mheshimiwa Spika, Rais wa serikali ya wanafunzi ya Chuo Kikuu cha Dodoma Mheshimiwa Daudi Kitiku Ng'enyi amefanya uteuzi wa baraza la mawaziri kwa mujibu wa mamlaka ya kikatiba aliyopewa na katiba ya UDOSO. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Rais ameteua baraza la mawaziri wafuatao kutoka ndaki mbalimbali kama katiba ya UDOSO inavyoelekeza. Mheshimiwa Spika, baraza hili limeundwa na mawaziri mbalimbali kutoka katika koleji mbalimbali na nawenda kusoma kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Wizara ya Mikopo, Fedha na Miliki, kama ilivyo katika katiba ya Kiingereza, the Ministry of Finance, Loan and State Management. Amemteua ndugu Emmanuel M. Martin mwenye namba ya usajili TUDOM 2018 05565 kutoka College ya Humanity and Social Science kuwa waziri wa mikopo na miliki. 2. Mheshimiwa Rais amemteua Zuena A. Fadhili mwenye namba ya usajili TUDOM 2018/03147 kutoka College of Earth Science COES kuwa waziri mwenye dhamana ya elimu. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Rais amemteua ndugu Jalali A. Mkunji kuwa waziri wa Afya, Kafeteria, Maji, Jinsia na Walemavu mwenye namba ya usajili TUDOM 2017/15884 kutoka ndaki ya SAIF. Mheshimiwa Spika, 4. Mheshimiwa Rais amemteua ndugu Kamando E. Alois kutoka ndaki ya COED mwenye namba ya usajili TUDOM 2018/13162 kuwa waziri wa Makazi, Umeme, Ulinzi, Usafiri na Mazingira. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Rais amemteua ndugu Daudi Rubeni Daudi kutoka ndaki ya Institute of Development Studies IDS mwenye namba ya usajili TUDOM 2018/01322 kuwa waziri wa Michezo, Burudani, Habari na Mawasiliano. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Rais amemteua B. Lucy M. Kalisio. Akina mama we, kina mama mnaweza bila kuwezeshwa. Bi Lucy M. Kalisio mwenye namba ya usajili TUDOM 2018/11635 kutoka ndaki ya COED kuwa waziri wa Sheria, Katiba na Utawala Bora. Mheshimiwa Spika, Ofisi ya Rais inawapongeza wateule wote kwa uteuzi huu na inawatakia kila la heri katika uwajibikaji na kutimiza majukumu yao ya kikatiba na mwongozo watakaopewa kutoka Ofisi ya Rais. Mheshimiwa Spika, pasipo kupoteza muda, naomba nikuruhusu uweze kuendelea na ratiba ya uapishaji wa waheshimiwa mawaziri. Mheshimiwa Spika, nashukuru sana na nashukuru sana bunge lako tukufu. Asante sana.
Niwapongeze sana mliochaguliwa ama mlioteuliwa, ni nafasi ya pekee sana. Naamini kabisa katika ndaki yenu mko watu wengi sana, wengi mno. Mfano mimi CNMS naweza nikasema tuko watu 3000. Sasa najaribu kutafakari bi nani pale hivi.
Yuko kwenye koleji yako ulikuwa ni wewe tu? Mheshimiwa Waziri mstaafu wa sasa hivi, hivi hapa sasa hivi upo wewe tu? Sasa kwa nini wewe? Ni lazima swali hili tujiulize wote, kwa nini mimi? Huenda kuna kitu wameona ndani yako kwamba unaweza ukasaidia watu. Kwa hiyo niwapongeze, lakini pongezi hizi zisiwe za bure, ziwe ni pongezi za kuona kwamba mnakwenda kufanya UDOM mpya kama tunavyosema. Baada ya kusema hayo, niweze tena kumnyanyua Mheshimiwa Rais ili sasa aweze pia kuwasimika mawaziri hawa, kwa maana ya kwamba kazi ya mheshimiwa anataka leo leo awaapishe hapa, ili wakitoka, ninaanza na yule wa maji. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, nikukaribishe kwa mara nyingine tena kwa ajili ya kuapisha baraza lako la mawaziri. Karibu.
Finance Asset of Management of UDOSO, do hereby swear and state that I will feel and without fear or favor, affection or ill or will, discharge the function of the University of Dodoma Students Organization, and I will do the best of my judgment at all time so required to give my counsel and advice to President of UDOSO for good management of student affairs in accordance with UDOSO Constitution, and I will not direct or indirectly reveal any matter related to such function to an authorized person or otherwise than of my duty. So God help me.
I, Zuena Abed Fadhili, priest, Muslim, with a sound mind, having been appointed to be Minister of Education of UDOSO, to hereby swear firm and state that I will free and without fear or favor, affective or I will discharge for function of University of Dodoma Student Organization, and I will do the best of my judgment at all times so required to give my counsel and advice to the President of UDOSO for giving me management of student affairs in accordance with UDOSO Constitution, and I will not direct or indirect reveal any matter related such as a function so authorized person or anotherwise of counsel of my duty. So God help me.
Kwa mamlaka ya kikatiba niliyopewa, namtangaza rasmi Zuena A. Fadhili kuwa Waziri wa Elimu.
I, Muslim with adult sound mind, having been appointed as the Minister of Health, Cafeteria, Water, Gender, and Special Needs of UDOSO, do hereby swear and state that I will freely and without fear or favor, affection, or I will discharge the function of University of Dodoma Student Organization, and I will do best of my judgment at all times so required to give my counsel and advice to the President of UDOSO for good management of student affairs in accordance with UDOSO Constitution, and I will not directly or indirectly reveal any matter relating to such function to an organization, person, or otherwise that cause of my duty. So God help me.
Niliyopewa, ninamtangaza rasmi Jalali A. Mkunji kuwa Waziri wa Afya, Maji, Kafeteria, Jinsia na Walemavu.
Anayefuatia ni
I, Kamando Alois E. Christian, with adult sound mind, having been appointed to be Minister of Residential Security and Transport of UDOSO, do hereby swear and state that I will free and without fear or favor, affection or ill will, discharge the function of University of Dodoma Student Organization, and I will do best of my judgment at all time, so required to give my counsel and advice to President of UDOSO for good management of student affairs in accordance with UDOSO Constitution, and I will not directly or indirectly reveal any matter relating to such function to an authorized person or otherwise than cause of my duty. So God help me.
Kwa mamlaka ya kikatiba niliyopewa, namtangaza rasmi Kamando E. Alois kuwa Waziri wa Makazi, Umeme, Ulinzi, Usafi na Mazingira.
Anayefuatia ni Daudi.
I, Daudi Ruben Daudi Christian, with adult sound mind, have been appointed to be the Minister of Sports and Game and Entertainment of UDOSO, do here swear firm and state that I will free and without fear or favor, affection or ill will, discharge the function of University of Dodoma Students Organization, and I will do best of my judgment at all times, so required to give my counsel and advice to President of UDOSO for good management of student affairs in accordance with UDOSO Constitution, and I will not direct or indirectly reveal any matter relating to such function to an authorized person or otherwise than cause of my duty. So God help me.
Kwa mamlaka ya kikatiba namtangaza Daudi Ruben Daudi kuwa Waziri wa Michezo, Burudani, Habari na Mawasiliano.
I, Lucy Muinga Kalisio, Christian, with adult sound mind, having been appointed to be the Ministry of Constitution of the UDOSO, do hereby swear or affirm and state that I will freely and without fear or favor, affection or ill, will discharge the function of the University of Dodoma Students Organization, and I will do the best of my judgments at all times so required to give my counsel and advice to President of UDOSO for good management of students' affairs in accordance with UDOSO Constitution, and I will not direct or indirectly reveal any matter relating to such functions to an authorized person or otherwise than cause of my duty. So God help me.
Kwa mamlaka ya kikatiba niliyopewa, Namtangaza rasmi Lucy M. Kalisio kuwa Waziri wa Sheria, Katiba na Utawala Bora.
Tunakwenda kwenye mwenyekiti wa Judicial Organ. Kwa mamlaka ya kikatiba, Mheshimiwa Rais amemteua B. Anet M. Charles, mwanafunzi wa sheria mwaka wa pili, mwanafunzi wa shahada ya sheria mwaka wa pili mwenye namba ya usajili TUDOM 2018/07395. Ofisi ya Rais inamtakia utekelezaji mwema wa haki na wajibu. Na kwa mara ya kwanza naona akina dada wanang'ara sana katika serikali hii. Nadhani mfano bora hata kwa ndaki huko. Mtayafanya na kuyatekeleza, mwige mfano. Karibu Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kuendelea na zoezi la kiapo.
I, Annette M. Charles, Christian, with adult sound mind, having been appointed to be a minister of chairman of judicial organ of UDOSO, do hereby swear I will freely and without fear or favor, affection or ill will, discharge the function of the University of Dodoma Student Organization, and I will do the best of my judgment at all times so required to give my counsel and advice to President of UDOSO for good management of students' affairs in accordance with UDOSO Constitution, and I will not directly or indirectly reveal any matter relating to such functions to an authorized person or otherwise than cause of my duty. So God help me.
Kwa mamlaka ya kikatiba namtangaza rasmi Annet M. Charles ndiyo mwenyekiti wa mahakama.
Kwa kweli Mheshimiwa Katibu hapa alikuwa anasema wadada wanang'ara kweli siku hii, na hata mimi naona, naamini hata sisi magavana huko kwenye koleji zetu hatujaenda mbali sana na mheshimiwa. Kwa hiyo lakini wadada, mimi niseme tu, hebu msiwe na ile bado naoga, sijapaka mafuta bado. Hebu uwe punctual kwa sababu Mheshimiwa Makamu wa Rais, Serikali ya Wanafunzi Chuo Kikuu Dodoma, ili aweze kusalimia pia na yeye aweke neno lake, maana hatujamsikia tangu ameingia hapa. Unajua kuna watu wengine ni wa ajabu.
Na waheshimiwa wajumbe wote wa baraza hili, kwanza nieleze furaha yangu kwa uteuzi wa Mheshimiwa Rais kwa baraza hili, na naamini Rais mwenyewe atasema matarajio yake kutoka kwenu, lakini pia ninyi kama mtendaji mkuu wa serikali kwa kushirikiana na ofisi ya Waziri Mkuu tunatarajia makubwa sana kwenu, waheshimiwa mawaziri na waheshimiwa wabunge. Na Mheshimiwa Spika, hivi vichwa ninavyoviona hapa sina mashaka navyo moyoni mwangu.
Tunatarajia mawazo makubwa sana. Tunatarajia UDOSO ya tofauti kidogo. Kuna mabadiliko makubwa sana ambayo yanaendelea kufanyika. Na niombe kila mmoja atambue kwamba tuna wajibu wa kuweka historia nyingine nzuri kabisa ambayo vizazi vyetu vitaendelea kuikumbuka kwamba uliwahi kukanyaga UDOM, uliwahi kuweka remarkable record ndani ya Chuo Kikuu cha Dodoma. Naomba hiyo iwe, Mheshimiwa Spika, naomba hiyo iwe ndiyo shauku kubwa sana. Na ndio maana tulipenda leo, nashukuru sana masekretari wengine ambao wamefika hapa wa wizara mbalimbali. Mheshimiwa Rais anapotoa mwelekeo wa serikali, naomba twende pamoja. Leo huyu ndio msemaji mkuu na mwamuzi mkuu wa serikali ya wanafunzi. Mheshimiwa Spika, imani ya wana UDOM huko nje kwetu ni kubwa sana. Wana UDOM wana changamoto nyingi sana, wanatarajia hekima zetu na bidii zetu katika kuzitatua. Mheshimiwa Spika, mimi sina maneno mengi, lakini kwa sababu pia ni haka ni kanafasi ka kuzungumza na bunge lako nimekapata, lazima katumike effectively. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba imani ya wana UDOM kwetu sisi ni kubwa sana. Mategemeo yao ni makubwa kwetu. And I think we should start thinking out of box. We should think starting out of box. Kama ni waziri wa michezo, usifikirie tu kuendesha ligi, mbuzi. No, tunahitaji tuone vipaji vya wana UDOM tofauti tofauti vinainuliwa. Tunahitaji tuone mambo ya tofauti. Yaani tunahitaji tuone vitu vipya kwenye UDOSO. Sio unaingia kwa mazoea, na ndio maana sura nyingi hapa nadhani ni mpya, hata kwenye baraza naona kidogo sura mpya. Hatuhitaji kwenda na watu kwa mazoea. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, sidhani kama hapo uliwahi kuwa hata siasa. Nilikuwa naongea naye akaniambia sijawahi kuwa hata siasa. Kwa hicho sio kigezo. Tunahitaji watu wenye mawazo mapya. Na nadhani tunahitaji tuone vijana ambao wana ubongo na unafikiria. Vijana wenye akili na inafanya kazi. Sasa you should think out of box. Ni kazi ngumu ambayo tumepewa. Tukiharibu historia ya chuo hiki itatuhukumu vibaya. Na laana hiyo tutaibeba wote wote hapa. Mheshimiwa Spika, bunge lako tukufu lina kazi moja muhimu sana, na tunatarajia pia makubwa kutoka kwenu. Yatakuja mambo mengi ambayo ni mapendekezo ya serikali, tunahitaji constructive ideas tuweze kusonga mbele. Hatuhitaji kuzomeana humu ndani, hatuhitaji. Na sisi nadhani waheshimiwa mawaziri hapa sioni sura ambayo itatusumbua kwenye sioni, na sina mashaka nao, waangalia haraka haraka, sina mashaka nao moyoni mwangu. Kwa hiyo nadhani tunaenda kushirikiana vizuri. Malumbano, migogoro, kutukanana, majungu hayawezi kujenga na hayatoweza kutimiza haja ya wana UDOM walio nao kwetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nashukuru sana kwa nafasi hii. Narudia tena kusema matumaini ya wana UDOM kwenu ni makubwa sana. Let's come out with constructive ideas. Let's think out of box. Mambo yanabadilika. Yaani kama na mfano waziri wa mikopo ulikuwa umetegemea tu mkopo uchelewe, ukimbie utawala, kuna wakati hiyo haitakuwa shida tena. Sasa utaniambia sasa utakaa unakula posho tu. No, you should think out of box. Tunawasaidiaje watu? Masuala ya kifedha tunasaidiaje watu? Auditing zinazofanyika tuwe na hati safi. Mheshimiwa Waziri wa michezo, you should think out of box. Sio tu ligi mbuzi. No. Njoo na other ideas. Tuone kwamba kuna mtu hapa anawaza, anakaa, anafikiria, anashirikiana na wenzake, ana teamwork. Mheshimiwa Waziri wa Sheria na Katiba, tuone mambo ya tofauti zaidi. Sasa kwamba sasa wewe ni kukaa na kuitetea tu serikali bungeni kwenye masuala ya sheria. No. Watu huko nje hawajui katiba, watu huko nje hawajui haki zao, watu huko nje hawaelewi bylaw inaendaje.
Huu ndio muda sasa wa serikali kusimama kuwasaidia. Sina mashaka kabisa na sura hizi ninazoziona hapa, lakini tunahitaji twende na kasi, na kama umeona Mheshimiwa Rais ameshaonesha kasi, tunataka twende kwa kasi kwa sababu muda ni mchache, mambo ni mengi, na kama mjui muda wa serikali za wanafunzi huwa ni mdogo sana. Yaani hapa tutakaa tu tumefunga, tukirudi mnashangaa shangaa, sijui tuko mwezi wa kwanza, mnakaa saa kidogo, mwezi wa pili mnafunga, mkirudi semester ya pili katiba inasema mtakaa siku 45, imeisha hiyo. Kwa utaishia kulaumu kwamba hatukuwa na muda wa kutosha, lakini tunatakiwa twende kwa kasi inayotakiwa. Changamoto ni nyingi kwenye kila, nadhani Mheshimiwa Rais mengine mengi ataelezea na atatoa mwelekeo wa serikali anataka iendeje, tunaenda kwa uelekeo gani. Sasa Mheshimiwa Rais asiseme tunaenda mashariki, wewe huko sijui kuna nani huko mwingine, yeye anasema tunaenda magharibi. Hatuwezi kufika. Tunahitaji twende wote kwa pamoja, kwa kasi, kwa ubunifu mkubwa sana. Lazima iwe ni serikali ambayo inakwenda kuweka rekodi ya tofauti ndani ya Chuo Kikuu cha Dodoma. Lazima iwe ni serikali ambayo itatambua hekima na busara katika kutatua changamoto, ndio msingi wa kufanikisha yale ambayo tumeazimia. Lazima iwe ni serikali ambayo inatambua kwamba tunafanya mambo with very smart, tunafanya mambo kwa bajeti, tunafanya mambo with documentation, tumetumiaje pesa zetu, tumeendaendaje. Lazima iwe ni serikali ambayo inakwenda kuleta mageuzi makubwa. Katiba imeshaonyesha mageuzi, baadhi ya mabadiliko, bado tunahitaji mabadiliko makubwa sana kuifanya UDOSO iwe ni chombo imara. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Spika na waheshimiwa wabunge na waheshimiwa mawaziri na Mheshimiwa Waziri Mkuu, itifaki nadhani imezingatiwa. Sasa nimlete kwenu Mheshimiwa Makamu wa Rais Chuo Kikuu cha Dodoma aweze kulisalimia bunge hili na kumnyanyua Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Wanafunzi Chuo Kikuu cha Dodoma 2020 na 21. Mheshimiwa Spika, nashukuru sana.
UDOM mpya. Sijasikia UDOM mpya. Asante kwa nafasi hii. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, mawaziri mlioteuliwa siku ya leo. Hongereni kwanza kwa nafasi hiyo mlioipata. Pia hongera mwenyekiti wa mahakama. Kwanza kabla sijaendelea mbele, wadada oye. We are super. Yeah. Kama mlivyoaminiwa na mmechaguliwa katika nafasi mbalimbali, tunaamini kwamba tutaonesha kweli we are super women. Si ndio eh? Hamtaniangusha. Na mkiniangusha, yani nyie mkiwa wazembe kwenye kazi zenu au kwenye nini, ni mimi hapa niliyesimama hapa ndo nakuwa mmeniangusha, na huko watu watanizomea mimi, oh, tulihangaika tukamuweka hajafanya chochote. Kwa hiyo tunawategemea sana wadada. Wadada oye! Yeah. Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa nafasi hii. Waheshimiwa wabunge, waheshimiwa mawaziri na wageni waalikwa pia, habarini za muda huu. Naona Mheshimiwa GS ameongea maneno mengi, sijui ni mwanasiasa kamilifu kabisa, yaani hadi amemaliza ambao nitaka kuongea mimi. Sasa mimi ningependa tu kusema kwamba kama ambavyo Mheshimiwa Rais amewaamini na kuwaweka katika nafasi mbalimbali mlizopo sasa hivi, mimi kama makamu wake naahidi kutoa ushirikiano mkubwa kabisa kwa bunge lako tukufu, lakini pia ninaomba bunge lako tukufu lionyeshe ushirikiano wa hali ya juu ili kusudi tuweze kutimiza azma iliyotuweka hapa, kwa sababu tuko hapa kwa sababu fulani, na tulipokuwa tunafanya kampeni huko tuliahidi mambo mengi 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 ambao sasa hivi wanatusubiria tukiingia madarakani tuweze kuyafanya hayo mambo. Niwe kwa ajili ya kuhutubia bunge lako tukufu. Asanteni.
Mheshimiwa Spika, Makamu Spika, Katibu Mkuu, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu ambao umeniumiza kichwa sana kukupata, mawaziri, itifaki imezingatiwa. Awali ya yote, nipende kutambua uwepo wa watu ambao tulianza nao kazi kwa pamoja. Kama unavyofahamu, wiki iliyopita tulikuwa na mchakato wa uchaguzi, lakini sikuwa peke yangu, nilikuwa na wenzangu. Naomba wale ambao tulikuwa wote katika kutafuta nafasi hii ya kuwatumikia wana UDOM kwa ngazi ya federation, naomba msimame tuweze kwa wajumbe waweze kuwatambua. Hawa tulikuwa safari moja, lakini kama mnavyofahamu katika swala la uchaguzi ni lazima apatikane mmoja ambaye ataenda kuwakilisha, lakini haina maana ya kwamba tulikuwa na ugomvi. Hapana. Baada ya uchaguzi ni wakati wa kuungana kwa pamoja na kufanya kazi kwa pamoja. Ndio maana wako mahali hapa. Naomba tuwapongeze tena. Mheshimiwa Spika, napenda kutumia fursa hii kwanza kabisa kumshukuru Mungu, Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetupa nafasi hii na afya njema pia, kwa kuchaguliwa, kwa kuaminiwa na wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma kwa lengo kubwa la kuwatumikia. Sijawateua kuwa mawaziri title, mimi waziri wa afya, mimi waziri wa elimu, hapana. Waziri wenu ukajidhihirishe kupitia vitu ambavyo mnaenda kuvifanya. Tunategemea tunaenda kuunda UDOSO mpya yenye haki na wajibu. Tunafahamu katiba imebadilika. Kupitia katiba mpya inatupa nafasi ya kuungana kwa pamoja, kufanya kazi kwa umoja. Ndugu zangu magavana ambao mmeaminiwa na wananchi, maspika, manaibu spika mlioaminiwa na wananchi, pamoja na viongozi mbalimbali, naomba tushirikiane kwa pamoja, tuwe kitu kimoja. Hakuna haja yoyote ya malumbano, kuhakikisha kwamba tunatimiza wajibu wetu. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa katiba, serikali yangu inaenda kuwa na wizara 6 kulingana na katiba ya UDOSO ya mwaka 2017 iliyofanyiwa marekebisho 2020. Na niwaombe magavana, nafahamu mnaenda kufanya kazi ya uteuzi na wengine mmeshaanza. Nitoe agizo kufikia kesho muwe tayari mmesha release mabaraza yenu. Mabaraza la mawaziri tayari wapo tayari kwa ajili ya kazi. Na niwaambie tena baraza la mawaziri ambao mmeteuliwa siku ya leo, ambao tumewatangaza siku ya leo, mara baada ya spika kufunga kikao cha siku ya leo, na kazi ianze rasmi. Katibu, mara baada ya hapa pia naomba magavana wote muhakikishie kwamba mabaraza yenu ya makatibu yote kwa pamoja kwa ndaki zote Mhakikisha majina yote mmeyasubmit kwa katibu ili katibu aweze kuwasilisha kwa mawaziri na kazi ziendelee. Mheshimiwa Spika, napenda kutoa dira na mwelekeo wa serikali ambayo tunaenda kuiongoza. Mheshimiwa Spika, serikali yangu imedhamiria kwa dhati kujenga serikali inayoishi na kuzingatia dhana ya uwajibikaji na uadilifu katika kutimiza majukumu yake ya kila siku. Aidha, serikali katika kutekeleza majukumu yake itakuwa karibu na sikivu kwa bunge lako tukufu ili kuwepo uwazi na uwajibikaji kila mtendaji wa serikali anayehudumu chini ya ofisi yangu. Nataka nikuahidi ndugu yangu Spika, serikali ambayo nimeiunda kuanzia hivi sasa itashirikiana bega kwa bega na bunge lako kuhakikisha kwamba tunatimiza wajibu ambao wananchi wametuaminia. Na jinsi nilivyotoa maagizo kwa kila wizara au kila waziri kuhakikisha kwamba anakuja na mpango kazi katika wizara yake. Katibu ameshaeleza hatuhitaji kuongoza kwa mazoea. Mawaziri kwa kila wizara, hakikisha ya kwamba unakuja na kitu kipya ambacho hakijawahi kufanyika hapa Chuo Kikuu cha Dodoma. Kuja na mawazo mapya. Tunahitaji kutengeneza UDOM mpya. Hatuwezi kutengeneza UDOM mpya kama hatuna mawazo mapya. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, sio kuwaomba, niwatake mawaziri ambao nimewateua. Hatutakubali kuwa na waziri ambaye anafanya kazi kwa mazoea, anafanya kazi kwa title, mimi ni waziri. Uwaziri wako tunahitaji uonekane kwa vitendo. Mheshimiwa Spika, katika kitabu cha Mwalimu Nyerere ambacho kinasema, kitabu cha watu walio hatari sana ni wale ambao wanaofikiri kuwa wanajua kila kitu wala hawana haja ya kujifunza zaidi. Hii ni kumbusho kuwa tunahitaji kukosoana, tunahitaji kushauriana kwa pamoja. Lengo kubwa ni kuijenga UDOM. Hakuna haja ya malumbano, bali ni wakati wa kuwa kitu kimoja. Mheshimiwa Spika, katika serikali ambayo tunaenda kuiunda tuhakikisha kwamba tunailinda amani ya Chuo Kikuu cha Dodoma. Huo ni wajibu wetu sisi sote. Tunafahamu changamoto zipo, lakini niwaombe tutumie njia ya peaceful means katika kuhakikisha kwamba hizo changamoto zinatatuliwa. Tusivuruge amani ya chuo chetu. Kama viongozi tuna wajibu kubwa kuhakikisha kwamba amani ya Chuo Kikuu cha Dodoma inazidi kuwepo. Mheshimiwa Spika, serikali yangu inatoa wito kwa viongozi wote na jumuiya nzima ya chuo ya wanafunzi kuheshimu na kutii sheria na taratibu mbalimbali za chuo, kutimiza jukumu la msingi la kusoma kwa bidii, kuheshimu muda na kuja na mawazo ya kibunifu yatakayoweza kuisaidia serikali na taifa zima kwa ujumla. Vile vile tunafahamu tuna wanafunzi ambao wana vigezo vyote vya kupata mikopo, lakini kwa jitihada zao wameshindwa kufanikisha. Ninakuagiza waziri ambaye nimekupa dhamana, wakati dirisha la mikopo litakapofunguliwa, hakikisha wanafunzi wote ambao wana shida na hawana mikopo na wana sifa zote, basi uwasaidie kuhakikisha kwamba wanapata haki yao ya msingi. Tunafahamu Wizara ya Pesa ina changamoto nyingi sana, na usipokuwa imara katika swala la hasa masuala ya pesa, tunaenda kuiumbisha serikali yetu. Ila ninachoomba kiongozi, siamini kama viongozi tupo hapa kwa ajili ya labda fursa ya kipesa. Siamini kama tumechaguliwa eti kwa lengo La kulipwa, siamini. Lakini ili kuweka sawa, nikuombe au nikutake waziri mwenye dhamana ya fedha kuhakikisha kwamba unaanza mara moja mchakato wa kutengeneza sheria na kanuni ya matumizi ya fedha kwa kushirikiana na judicial organ, ili kuhakikisha ya kwamba tunakuwa na utaratibu maalum ili kuondoa migogoro ambayo inaweza ikawepo hasa katika upande wa masuala ya pesa. Ila niwaahidi viongozi, tufanye kazi, lakini stahiki zetu tutahakikisha kwamba mnazipata stahiki zenu. Wizara ya Afya, Maji, Kefea, Jinsia na Walemavu, natambua hapa sasa hivi ulikuwa waziri mkuu. Sasa tumekupa jukumu la kuhakikisha kwamba unaenda kufanya kazi chuo kizima, na kuomba hii wizara ukaitendee haki kama nilivyokuamini. Kuna wanafunzi ambao matatizo ya bima yapo, naomba ukafanye upembuzi yakinifu kuhusiana na nini tatizo la hili swala na uje na mikakati ya kulimaliza hili tatizo. Hatuhitaji lijirudie tena. Tunafahamu chuo chetu kinakabiliwa na changamoto ya maji. Tukisema tunaenda kumaliza hii changamoto tutakuwa tunajidanganya. Lakini kuombe waziri mwenye dhamana kuhakikisha kwamba masuala haya, matatizo ya maji basi yanaripotiwa haraka iwezekanavyo na ufumbuzi upatikane. Wakati mwingine wanafunzi wanaweza kuwa na changamoto ya maji, lakini si viongozi tunakaa kimya, haturipoti sehemu husika. Basi tuwe wepesi katika kuhakikisha kwamba tunaripoti sehemu husika na changamoto inatatuliwa haraka iwezekanavyo. Kila waziri au kila wizara ihakikishe ya kwamba inaenda kutimiza wajibu wake. Mheshimiwa Spika, natoa wito kwa jumuiya nzima ya wanachuo kikuu cha Dodoma na viongozi wote kukumbuka kuwa jukumu la msingi lilotuweka hapa ni elimu. Hivyo serikali yangu itajikita katika kuinua, kuheshimu na kufadhili wanafunzi wote wenye mawazo kibunifu, innovative ideas, atakayoitangaza vyema UDOM ndani na nje ya Tanzania. Na katika hili naomba tushike kwa pamoja. Tunafahamu sisi tumepewa dhamana, lakini haina maana sisi tunafahamu kila kitu. Kuna watu ambao wanajua zaidi yetu. Naomba tuwe wasikivu, tuwasikilize watu ambao tunawaongoza. Wana mawazo mazuri ambao yanaweza yakatusaidia katika uongozi wetu. Hivyo basi, kwa watu wenye mawazo mbunifu, basi msisite, ili kama serikali tuweze kuwasaidia na kwa kuinua hapo walipo. Mheshimiwa Spika, katika utendaji wa serikali tutahakikisha kuweka maslahi ya wanafunzi wenzetu kuliko kama sisi viongozi. Maana tumepewa dhamana kubwa na viongozi na wanafunzi wetu katika kuhakikisha kwamba tunatatulia matatizo yao. Na niwaombe na nitoe wito kwa viongozi wote kuweka maslahi mapana kwa wanafunzi. Tusijiangalie sisi, bali tuangalie watu ambao wametuamini, kama kauli mbiu inayosema haki na nini? Haki na wajibu. Niombe tena magavana na viongozi wengine, wanafunzi wetu wana changamoto nyingi sana, tukawasikilize Na kuzijua changamoto zao ni kitu gani. Kama tulivyotumia muda mwingi sana kuwafuata wanafunzi wetu katika kuomba kura. Hivi si wengine tulienda room hadi room, chumba kwa chumba, kuwaomba kura. Kasi hiyo ambayo tulitumia, wengine hatukulala, si ndio? Hatukulala kuhakikisha kwamba tunapewa dhamana hizi. Spidi hiyo ambayo tulikuwa nayo, basi niwaagize tena tukaitumie vile vile kupita chumba kwa chumba kujua wanafunzi wetu wana changamoto gani na kuhakikisha kwamba tunafuata njia stahiki kuhakikisha kwamba hizo changamoto zinatatuliwa. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, naomba Mungu awabariki wote na azidi kutujalia afya njema, hekima, busara katika kutumikia jumuiya ya Chuo Kikuu cha Dodoma na taifa zima kwa ujumla. Nami namshukuru Mungu kwa nafasi pia ambayo amenipatia. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, niseme Mungu ibariki UDOM, Mungu ibariki UDOSO, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni kwa kunisikiliza.
Asante Mheshimiwa Rais kwa hotuba nzuri. Sisi kama bunge ama kama baraza tumeipokea hotuba hii, na kwa kweli nilikuwa najaribu kupitia pitia pale, nimeona na najivunia kusema nimepata rais anayejua sehemu nyeti zinazowagusa wanafunzi wetu moja kwa moja. Nikawa najiuliza swali moja, hivi katika hizi wizara ziko sita, lakini kwa nini alianza na hii akaiweka iwe ya kwanza hii hapa? Mheshimiwa, wizara ya kwanza kwenye hotuba ya Mheshimiwa si umeiona? Nafikiri kulikuwa na sababu ya kuifanya hii iwe ya kwanza hapa. Hii ilikuwa na sababu kwa hiyo ya kwanza. Kwa hiyo Mheshimiwa mwenye dhamana, hiki kipengele nimefurahi kusikia uliwahi kuhusika nacho. Kwa hiyo sina wasiwasi na wewe, najua changamoto na nini unavifahamu. Mheshimiwa Rais, nipende kusema kwamba sisi kama baraza tunakuahidi tutatenda kazi pamoja, lakini pia Mheshimiwa Rais, pale ambapo baraza litakuwa linakumbusha haya machache uliyotuahidi, niombe baraza pia liweze kusikilizwa, kwa sababu sisi kazi yetu kama tulivyosema ni kuhakikisha haya ambayo yamezungumzwa yanakwenda kufanyika. Baada ya kusema hayo, niombe kutangaza kwamba tunafahamu baraza letu hili tuna watu pia kutoka kwa Mheshimiwa Rais, amini members, 5 members appointed by President of UDOSO, and among of these 5 members tunaye mwanamke mmoja anaitwa mwanamke upendeleo. Ili jina kwa mara ya kwanza nalisikia, nilishtuka kidogo, upendeleo kivipi? Lakini sasa nimeelewa kwa nini ameitwa upendeleo. Kwa hiyo nitatangaza jina la huyu mwanamke wa upendeleo ambaye ameteuliwa rasmi na Mheshimiwa Rais, lakini kwa sababu hotuba ya Mheshimiwa imeshakupita, nafikiri si njema sana, Mheshimiwa ameshamaliza na hotuba imekamilika, prosesi zingine kuendelea. Kwa Hiyo nitamtangaza jina lake, lakini uapishaji nafikiri ataapishwa kikao kijacho. Ataapishwa kikao kijacho, ila tutamtangaza, na kwa kukutangaza huku, kama uko huku utahamia huku, kwa maana kwamba tayari na wewe umefahamika kuwa ni memba wa UDOSO Council. Basi Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Daudi Itiku Mheni amemteua Subira Mohamed Shomvi M mwenye namba ya usajili TUDOM 2018 03747, Bachelor of Science in Mathematics mwaka wa pili, kuwa mbunge mwakilishi wa wanawake katika bunge la UDOSO. Ondoka pale basi, ya napendeza. Yaani mwanzo Mheshimiwa Rais, nilipokuwa napitisha zoezi la waziri mkuu nilijihisi mpweke sana, yaani mpaka nikajiuliza hivi mimi ndo wameniambia niongoze watu watatu, hii inawezekanaje? Lakini sasa naona jopo linazidi kuongezeka, na ni imani yangu kwamba Mheshimiwa Rais hautanicheleweshea pia wale wengine wanne, amini post wale postgraduate pamoja na disability ninawahitaji pia, ili angalau na mimi nikikaa hapa nasema ya nina watu. Nina watu. Kwa hiyo tutegemee pia kupata members wengine. Nafikiri kikao kijacho tutakuwa nao. Naomba nimkaribishe katibu, kama kutakuwa na matangazo aweze kutuletea, alafu baada ya hapo tutakuwa tunafunga kikao. Karibu katibu.
Ndugu Mheshimiwa Rais, Makamu wa Rais, Waziri Mkuu, Katibu Mkuu, mawaziri, magavana walioko mahali hapa, naibu governors walioko mahali hapa, spika na naibu spika, makatibu, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, habari ya jioni. Ya nahisi tumefika tamati sasa ya bunge letu la kwanza tukufu la shirikisho, lakini ninayo matangazo mawili ambayo ndio main kabisa. Moja ikiwa ni kuwakumbusha wajumbe wote wa baraza hili kwenda kuipitia katiba ambayo inatuongoza vizuri, ili tunapokuja kwenye bunge la pili tuwe tumejiridhisha na tunajua baadhi ya mambo. Itakuwa haipendezi endapo tutafika ndani ya bunge letu alafu baadhi ya kanuni zinatupiga chenga na italeta sinto wote. Twende tupitie katiba pale ambapo panatuhusu, tupajue zaidi na hatimaye tuweze kushiriki vizuri katika uchangiaji. Na jambo la mwisho, niombe, tumepewa dhamana ya kuweza kuisimamia serikali ambayo itakuwa imeingia madarakani. Niwaombe tujipange. Kama kuna hoja, naomba uje na hoja ambazo zitalenga kuweza kuwasaidia wanajamii wote wa Chuo Kikuu cha Dodoma na hatimaye kuweza kutatua matatizo yote ambayo tutakuwa nayo.
Sasa kwa heshima na taazima nitaomba tusimame wakati ofisi ya Rais itakwenda kutoka.
Ambassadors.
Sasa mtazamaji, natumaini umeweza kushuhudia kile ambacho kilikuwa kikiendelea. Umeweza kuona waziri mkuu wa serikali ya wanafunzi UDOSO amepigiwa kura nyingi na kuweza kushinda na ameidhinishwa na bunge kuwa waziri mkuu wa serikali ya wanafunzi katika mwaka wa masomo 2020 2021. Lakini pia tumeweza kuona mawaziri mbalimbali wameweza kuapa, na kama unavyojua kiapo Kinalenga kutekeleza yale yote ambayo serikali imepanga. Manake mtu anavyoapa mbele ya watu mbalimbali anatengeneza mkataba wa serikali pamoja na wananchi kwamba atakwenda kuwatumikia vizuri. Natumaini serikali ambayo imepokea viapo siku ya leo itakwenda kufanya kazi vizuri. Mawaziri hawa watakwenda kuwatumikia wananchi wa Chuo Kikuu cha Dodoma. Ahadi yetu ni moja tu, sisi kama UDOM Ambassadors ni kusogezea kila taarifa ambayo ni ya msingi katika chuo chetu cha Dodoma na kila taarifa ambayo itahusu jiji letu la Dodoma. Mimi naitwa Kubi MC na sign out. Yo.
Ambassadors.